Mradi ni unajengwa kwa utaratibu wa EPC plus financing. EPC maana yake Engineering, Procurement and Construction. Sasa kwenye engineering na maana huyu mkandarasi ana wajibu wa kufanya design. Kiswahili mnasema usanifu. Kwa hiyo atafanya design yeye mwenyewe. Hiyo mambo ya procurement ina maana kama tunagawanya katika lots mbalimbali, yeye atakuwa na wajibu wa kufanya ununuzi wa wakandarasi wengine watakayemsaidia yeye kujenga. Huenda atakuwa kama resources zake ni kidogo, atanunua wale wakandarasi wengine. Kuna kampuni nyingine ni kubwa, wanaweza wakajigawa wenyewe wakatengeneza tunaita timu mbalimbali zinaitwa gangs, sawa? Kila timu ikawepo, kambi moja ikawepo na timu ambayo ni independent. Ikianza kufanya design yenyewe inafanya design section ya kilomita 100 labda na kuanza kujenga, na nyingine inafanya hivyo design na kuanza kujenga, na nyingine sawa. Kwa hiyo kazi zote zinaanza kwenda sambamba. Kwa hiyo atakuwa na wajibu yeye mwenyewe wa kujigawa au kufanya ununuzi wa wakandarasi ambao watamsaidia kutekeleza.
Kilomita 384.33 za barabara hii zitakazojengwa kwa lami kupitia mfumo wa EPC plus F ni kuanzia Handeni Kibereshi, Kijungu Kibaya, Njoro Olborot, Mrijo Chini Dalai, Bicha Chambolo, Chemba kwa Mtoro na hatimaye Singida.
Hii barabara kidogo ni korofi, kwa sababu hata kama ukianza safari yani ufiki kwa wakati. Barabara imekuwa ni yani na corrugation nyingi sana.
Hapa nimebeba alizeti na mashudu yake, alizeti na nimeshaikamua, lakini nimechukua mashudu yake. Lakini kutokana na barabara ilivyokuwa ni mbovu, hata pale nilipokuwa mmenikuta pikipiki yangu ilipasuka tairi, na kutokana barabara ilivyokuwa ni mbovu, laiti kama ingelikuwa ya lami ningesha rudi mapema, na nimetoka asubuhi sana kwa sababu hii barabara yetu ni mbovu. Na hata ukielekea Handeni, hata hapo sasa hivi nimeacha kuna magari yamepasuka tairi kwa ajili ya haya mawe yetu.
Ukiachana na lile la kilimo, kuna machimbo mbalimbali ya madini ambayo yanatokea katika maeneo ya kando kando mwa barabara hii ikiwemo graphite, lakini vile vile kuna machimbo ya madogo madogo ya dhahabu ambayo yanafanywa na wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo barabara ni muhimu sana. Barabara hii itakapofunguka itasaidia pia watumiaji wa ambao wanatoa mizigo bandari ya Tanga, inaweza ikawa inatumika kama barabara fupi kuelekea katika mikoa ya jirani.
Mfumo huu mpya wa EPC plus F ambao umetambulishwa mnamo Juni 16 mwaka huu jijini Dodoma unatajwa kuwa na manufaa kadhaa ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi hii ya barabara kwa muda mfupi zaidi na kwa teknolojia ya kisasa zaidi. Mhandisi Kitainda Harold Michael ambaye ni meneja wa PPP na EPC plus F kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS ameongoza timu ya wataalamu pamoja na wakandarasi kutembelea eneo la mradi ikiwa ni sehemu ya kuandaa mkakati wa utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii.
Maeneo ambayo sasa hizi barabara zinapita ni very potential kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Kuna maeneo mengine yana graphite, yana kilimo. Mkienda Kiteto huko wanalima sana mahindi. Mmepita huku mmeona watu wanalima, tumeambiwa na katani inapatikana kwa wingi, mihogo inapatikana kwa wingi, katani ni nzuri sana katika soko. Sasa kwa kujenga hii ina maana tutahamasisha kilimo cha katani na kuhamisha kilimo tuta export. Tu export ina maana tunaongeza pato la taifa. Tukiongeza pato la taifa ina maana hata madeni haya tunayokopa kwa ujenzi hizo barabara tunaweza tukakusanya pesa na tukalipa. Kwa hiyo ni miradi ambayo inalipika, inalipa.
TANROADS inasema mikataba 7 ya ujenzi wa barabara iliyosainiwa itagharimu fedha shilingi trilioni 3.775 na kwamba miradi yote hii inatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 5. Ramadhani Mvungi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.